Na baadhi ya Masoroveya wametajwa kama chanzo kikuu cha migogoro na ufisadi katika idara ya ardhi nchini. Aidha, wanalaumiwa kwa kutumia vifaa vilivyopitwa na wakati, huku wengi wao wakitakiwa kupata mafunzo zaidi kuhusu sekta hiyo. Hata hivyo, viongozi hao wamekanusha taarifa hiyo na kuitaka serikali kukabiliana na ongezeko la Masoroveya bandia. Wakizungumza kwenye warsha ya kitaifa ya Masoroveya nchini katika kaunti ya Mombasa, Masoroveya hao pia walipendekeza shughuli zote za ardhi ziwe kwenye mfumo wa kidijitali.
So I'm sure you would want to see him. But thank you. Good morning, everyone.
That even in the tourism sector.
You go to Kitengela, you go to Kilifi, see the many land conflicts that are there, double registration of land. How did that happen when you leaders were there? How? How did that happen when you have ethical standards within the survey and land valuation? How does it happen that a single piece of land is valued by four surveyors and one says it is 2 million, another one says it's 30 million, another one says it is 40 million? Is it voodoo or science?
Nchi haijawekeza kuweka records ya land digital, ikuwe transparent na ikuwe secure. If ukiwa na records ambayo iko secure, unaweza track nani amefanya nini kwa hiyo registry, unatoa hiyo changamoto.